Karibu tena msikilizaji katika kipindi chako hiki cha mchezo wa redio cha Ongea. Najua una hamu ya kujua leo ni nini kinaendelea kwa Tunu, Kipepeo, Bingo, Lea na wengine wengi. Hili ni swali huwa napenda kukuuliza mara kwa mara. Hivi huwa unaongea nao?
Bana, mimi huwa naongea na wazazi wangu, yani baba, mama, dada zangu, shangazi zangu na hata rafiki zangu, mambo muhimu yote yanayohusu maisha yangu na ya kwao vile vile.
Ongea wanatuambia kwamba tuongee, tuseme, tuzungumze, tujadili, tuulize wazazi juu ya maisha yetu na makuzi yetu.
Ongea inaelezea maisha ya vijana juu ya mafanikio yao na changamoto zao na jinsi ya kuzitatua. Kipindi kilichopita tulisikia namna ambavyo Bingo ameendelea na tabia ya kuwa kwenye mahusiano na mabinti wadogo. Lea ameamua kumwambia mama yake mambo yote aliyofanyiwa na Kipepeo pamoja na Ndonga. Swali ni je, mama Lea atachukua hatua gani? Tusikilize kwa makini ili tupate kujua kilichojiri. Haya, twende tukasikilize Ongea sehemu ya 11.
Lea, mambo vipi?
Hey, safi Tunu.
Naona leo umeama kitu, umemtenga shoga yako, hata huu wakati wa mapumziko kwa kupiga chenga.
Poa. Yaani, we acha tu. Sitaki hata kumuona.
He, hebu nipe ubuyu bibi wewe.
Kwani ubuyu au shubiri? Si rafiki yule unajua eh? Hafai hata kidogo.
He, makubwa hata wewe na Kipepeo.
Kumbe unashangaa eh?
Eh.
Sasa basi nikwambie kwa kifupi, Kipepeo kanilengesha kwa Ndonga. Yaani nusu anibaki.
He, jamani, kumbe ndio zake hizo eh.
Oh.
Hata mimi amenilazimisha nifanye ngono na Amani.
Wewe.
Kumtenga haitoshi, tusimwache vivi.
Hilo habari ndo hiyo. Sasa tunafanya nini?
Eh. Mimi naona cha msingi kwanza tumshughulikie Kipepeo.
Hapana. Mimi naona sio kumkomesha. Ila tumsaidie tu abadilike. Hivi wewe umuone kama Kipepeo hajatulia?
Eh.
Eh.
Hivi shosti, hapo utakuwa unatonga maji kwenye kinu.
Ila
Ni Kipepeo yupo kubadilika? Huyu sijui.
bwana, tumwambie. Hivi unajua kuwa kuambizana kupo eh?
Unayosema ni sawa, lakini tuchukue hatua zaidi.
Sasa hivi ninavyokuambia, mamangu alikwenda hadi kuwaona wazazi wake, lakini hawakutoa ushirikiano wowote ule.
Ehe. He. Makubwa. Sasa tunafanyaje? Na Ndonga je?
Mimi naona tuambie akina Kiduku ili wakamfanyizie.
Mimi sikuafiki rafiki yangu. Hiyo ni kujiongezea tatizo juu ya tatizo.
Eh.
Na huko ni kuchukua sheria mkononi.
Sasa.
Mimi nafikiri tungetafuta ushauri wa kisheria kwanza. Baadaye tutajua pa kuanzia.
Sawa. Hilo ni wazo zuri. Tunu. Kipe yule?
Kipe! Kipe njoo!
Mie hapa. Mnasemaje? Mambo zenu kwanza.
Poa.
Poa Kipe.
Sikiliza Kipe, hatutaki kurudia ulioyafanya, lakini tunataka kukuambia hili.
Mm.
Tumechosha na tabia zako unazozifanya, hasa hili la ukuaji. Tunaomba ujirekebishe.
Ha?
Ukiendelea itakupeleka pabaya.
Mnanichekesha. Hi. Yaani mimi nidhani ba mnajipya. Kumbe ni hayo hayo. Uelewa. Wewe si mamako kaja juzi nyumbani kwetu. Kimekuwa nini? Sikizeni niwaambie. Mlichoamua mimi hakinishughulishi, hakinichoshi, hakini chochote. Tena naomba mniache.
Kipepeo, kama hilo ulilofanya likubabaishi, basi subiri.
Ongea.
Lea mtoto mkavu yule, macho peke peke, sikutegemea kabisa kama atakupa majibu yale.
Lakini Tunu, hata sisi tuna makosa pia.
Kosa gani?
Waswahili wanasema ukitembea na mwizi na utakuwa mwizi. Sasa uone sisi na yeye tuna tabia tofauti. Hilo ndio kosa letu.
Ni kweli Lea, Kipepeo anajaribu sana kutushawishi tuwe na tabia kama za kwake.
Tunu, ofisi yenyewe ile pale.
Kwani tulisema tunaenda kwa mtendaji au kwa mjumbe?
Kwa mtendaji bwana.
Ah.
Karibu, ingia.
Sante.
Asante, shikamoo.
Shikamo.
Marhaba, hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo.
Karibuni.
Asante.
Niwasaidie nini vijana?
Tuna shida ya kumwona mtendaji.
Ah, ndio mimi hapa. Mnasemaje?
Mimi naitwa Tunu, mwenzangu anaitwa Lea. Tulikuwa tuna shida, tunaomba tusaidie.
Oh, na mimi naitwa Kombo. Karibuni.
Sante.
Mna matatizo gani?
Haya, Lea, sema sasa.
Sema wewe.
Sema wewe Lea, wewe ndio tatizo, sema.
Kwani wewe hujui? Si useme.
Mimi
Zungumzeni, zungumzeni, kuweni huru. Msiwe na hofu kabisa.
Sawa.
Unasikia? Hii ni ofisi yenu. Ipo hapa kwa kuwasaidia, ipo kwa ajili ya watoto, vijana na hata watu wazima bila kujali jinsia.
Ndio. Mtendaji, nilitaka kubakwa mara mbili.
Endelea binti.
Mara ya kwanza nilitaka kubakwa na vijana wawili bondeni pale kwenye pagala.
Oh, pana kipolipoli pale.
Ndio.
Na ulitaka kubakwa ilikuwa muda gani? Na hao vijana unawatambua?
Ulikuwa muda wa usiku kama saa 2 hivi. Hao vijana sikuweza kuwatambua, lakini kaka aliyeniokoa aliniambia anawafahamu wote.
Huyo kaka aliyokuokoa ni nani?
Anaitwa Ndonga.
Ndonga?
Ndio, huyo huyo Ndonga.
Ndonga huyu mwendesha bodaboda?
Ndio huyo huyo.
Ndio huyo huyo.
Uliripoti popote hili swala?
Hapana, nilimwambia tu mama na hao rafiki zangu.
Kwa nini hamkuja ofisini hapa kuripoti?
Hatukuona sababu, kwa sababu hawakufanikiwa kunibaka na wala walikuwa hawajaniumiza popote mwilini.
Sawa, lakini siku nyingine ni vizuri kuripoti tu.
Ndio.
Maana hili swala la watu kuibiwa, kubakwa,
Ndio.
linatokea sana, linakuwa linatokea mara kwa mara, pale bondeni.
Ndio.
Linalalamikiwa na watu wengi sana. Na watu wengi wanalaumu mahali pale. Kwa hiyo itabidi nilifanyie kazi.
Sawa, asante.
Sawa.
Na mara ya pili alitaka kukubaka wapi?
Ni Ndonga alitaka kunibaka kwenye chumba chake.
Haya kweli maajabu. Sasa huyu si ndiye yule aliyekuokoa usibakwe? Sasa iweje tena yeye akubake?
Ndio. Alimtumia rafiki yangu anaitwa Kipepeo, akanishawishi na kunipeleka kwa Ndonga. Ingawa sikujua kama ni nyumbani kwake, ndio humo humo akataka kunibaka, lakini nikafanikiwa kutoroka.
Oh, pole sana.
Asante.
Wewe Lea ni shujaa. Na ninawapongeza sana kwa uamuzi wenu huu wa kijasiri wa kufika hapa na kutoa maelezo.
Asante. Ndio.
Hivi ndivyo inavyotakiwa. Vitendo vya ubakaji, unyanyasaji vinatokea sana, lakini watu hawatoi taarifa kwenye vyombo husika.
Kweli.
Unapopata tatizo usikae kimya.
Sawa.
Sawa.
Lazima tuvunje ukimya.
Sawa, kweli kabisa.
Kutokana na maelezo yenu, pana kesi ya kujibu hapa.
Ndio.
Sawa.
Kwanza, pana kosa la shambulio la aibu. Na pili, kusudio la kutaka kubaka.
Ndio.
Ila na kuomba wewe Lea,
Ndio.
uje na wazazi wako hapa kesho. Na mimi nitahakikisha Ndonga na Kipepeo nao wanakuwepo ili sheria ichukue mkondo wake.
Ndio. Ehe. Sawa mtendaji.
Sawa sawa, asante mtendaji.
Sawa, asante. Sasa kesho saa ngapi?
Kesho mfike hapa saa 4 asubuhi
Ndio.
ukiwa na wazazi wako.
Sawa sawa.
Mtanikuta mimi na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama.
Sawa.
Sawa.
Karibuni sana.
Haya, asante.
Haya, asante.
Poleni sana.
Asante.
Asante.
Haya, haya, karibuni.
Haya, bye.
Haya, haya.
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na mwanao.
Tunu, mimi nilikuwa nina ombi moja.
Abe. Ombi gani?
Washikaji wangu wameandaa picnic, hasa nilikuwa naomba kampani yako.
Mimi nilizani unakuja hapa kuniambia tujiandae mtihani unakaribia. Wewe unaniambia habari za picnic. Picnic itakusaidia nini Amani?
Hapana, unajua muda mwingine akili inachoka Tunu. Inabidi tujipumzishe. Si unajua kazi na dawa. Twende tu, ni siku moja moja, sio mbaya nini.
Mimi akili yangu ipo sawa sawa. Nikienda huko ndo nitaivuruga kabisa.
Yaani wewe Tunu wewe, kila nalokuambia unapinga tu yani.
Sio kama napinga Amani. Na wala usinifikirie vibaya. Hivi unajua yanayofanyika huko picnic?
Kwani kuna nini la kutisha tu zaidi ya ku have fun na marafiki?
Kuna mengi zaidi ya hayo unayofikiria wewe.
Wasiwasi wako tu. Kwani umeshawahi kwenda Tunu?
Wasiwasi ndo akili Amani. Mimi sijawahi kwenda. Ila huwa nasikia tu watu wakiongea. Kwanza ukienda huko lazima uwe na mpenzi. Kuna watu huko wanakunywa pombe.
Wapi?
Kuna wengine wanavuta sigara huko. Sasa mavazi yao sasa. Hem, niambie kwanza. Wakina nani wengine watakuwepo huko?
Wewe Tunu vipi? Mbona uko nyuma nyuma hivyo? Hebu jitoe basi siku moja moja tu. Kwani Tunu si utakuwa na mimi?
Yaani mimi mwenzio sipo tayari hata kujaribu.
Tunu, usinifanyie hivyo. Basi hata siku moja moja tu. Yaani fanya kama unajitoa kwa ajili yangu. Au Tunu unipendi?
Amani, mimi nakupenda sana. Lakini sio sababu ya wewe kunilazimisha mimi kufanya kila kitu, hata visivyokuwa na manufaa kwangu.
Tunu, Usinifanyie hivyo Tunu.
Amani, nimeshakwambia huko siendi. Wewe kama unaenda nenda tu.
Sasa Tunu, mimi nitaendaje peke yangu? Ujue Tunu, mimi na sio nipende wewe.
He, yamekuwa hayo tena.
Ndio.
Inategemea na wewe vile unavyotafsiri nini maana ya upendo.
Kwani kupenda na kuwa wapenzi manake ni nini Tunu?
Maana yake ni mnakuwa pamoja katika kila jambo.
Ndio.
Na kila mmoja anatakiwa kuhakikisha anajali hisia na kuheshimu maamuzi ya mwenzie.
Sasa Tunu, we mbona hujali hisia zangu?
Hata wewe unapaswa kuheshimu na kujali hisia zangu. Wakati mwingine kukubaliana au kutokukubaliana.
Ujue Tunu, wewe misimamo yako ishapitwa na wakati ndo maana.
Tatizo lako Amani, wewe hutaki kupitwa na jambo. Umezuzuliwa sana na wakati wewe.
Sawa, ila na wewe Tunu umezidi sana kwa antisocial. Huwezi kukaa tu unasoma muda wote. Ujue mambo mengine unatakiwa ujichanganye Tunu.
Haya, kwenye kujichanganya huko Amani, kumbuka kuna kuchanganyikiwa.
Haya basi nimekuelewa Tunu. Picnic inatupotezea muda, sawa. Na mambo yetu yale.
Amani, kila siku jambo hilo hilo. Ka.
Hapo sasa umezidi. Na hili pia Tunu.
Misimamo yangu ndo huo, nadhani umeuelewa.
Tunu, kwani kuna ubaya gani ukinipa sasa hivi na ukinipa baadaye? Mimi si ndo future husband wako au?
Hilo ndo tatizo. Watu wengi wanafikiria akitoa ngono ndo anadumisha mapenzi, kumbe ndo anaharibu kabisa.
Tunu, ujue mkiwa wapenzi mnatakiwa kuridhishana kimwili na kiakili.
Mimi na hakika tukishachojoana hapa, he, ndo mwanzo wa kuanzisha wivu katika mapenzi yetu. Na ninavyokujua wewe, tukigombana kidogo tu utaanza chuki.
Tunu, si mara moja moja tu eh.
Amani, emfikiria. Ndo kwanza hata miaka 18 hatujafikisha. Unataka tuanze kufanya ngono. Hivi fikiria tukishamaliza chuo, tukimaliza shughuli zingine, tutakuwa tumeshafanya na wangapi?
Tunu, kwani si utakuwa upo na mimi tu eh?
Amani, acha uongo wako. Usije ukashangaa nyimbo moja tunaimba watu kibao hapa.
Tunu, yani kwako wewe mimi nipo tayari kupima na hata kutumia kondom yani.
He? Kwani tunapima ili tufanye ngono? Tunapima ili tujue afya zetu na tujue namna gani ya kujilinda.
Tunu, hapana, usinifanyie hivyo bwana. Ni vile tu mimi nakupenda sana ndo maana. Yaani nataka muda wote tuwe salama Tunu.
Sikiliza Amani. Ili kudumisha penzi letu, tusubiri kwanza tukapime. Na wakati ukishafikia tutatumia hiyo kondom. Huo ndo msimamo wangu.
Da, Tunu. Kama ndo hivyo ndo basi tena. Da.
Ongea, ongea, kijana ongea, uliza, jadili changamoto zako.
Ongea na baba, ongea na mama, ongea, ongea na walezi wako.
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na wanao.
Aepuke vishawishi, asikate tamaa.
Ongea, ongea, sikilize, ongea, shauri, ongea, mwelekeze, ongea, ongea.
Haya, Lea ameamua kumwambia rafiki yake Tunu kuhusu alichofanyiwa na Kipepeo na Ndonga, na wanaamua kwenda kutoa taarifa kwa mtendaji wa serikali za mitaa. Safi sana Tunu na Lea. Ni muhimu kwa vijana kuwa jasiri na kutoa taarifa serikali za mtaa au sehemu husika ili waweze kupata haki zao na sheria ichukue nafasi yake. Je, nini hatma ya Kipepeo na Ndonga?
Huku nako Amani ameonekana kumwambia Tunu waende day out, lakini Tunu anakataa katu katu na kusisitiza msimamo wake ule ule. Hii ilikuwa ni sehemu ya 11 ya Ongea, mambo yanazidi kunoga.
Tunawashukuru sana Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS pamoja na UNICEF wakishirikiana na wadau mbalimbali. Hao ndio wanaokuletea elimu na utamu wa mchezo huu wa Ongea kwenye redio yako, ikiwa ni sehemu ya 11. Tunasema hivi: pima VVU, timiza malengo yako.
tumia kinga, Asante na tukutane kwenye kipindi kijacho.
Bye.